Ya kufanya malisho ya ngamia tukaona mengi kabisa, lakini leo ukitaka kununua basi utakwenda wapi? Utakwenda sokoni. Yule bingwa tukizungumza naye alisema 130,000 inafanywaje? Ni taarifa ambayo ungependa wewe kusoma ili uelewe, kwa sababu nipo sokoni. Twende kazi, tumsikilize bingwa moja ambaye atatuelekeza. Naona mavazi imevalia hapa, shughuli nzima, niko sokoni nanunua. Baba vipi?
Salama sana, ni aje?
Uko salama? Nashukuru kabisa.
Uko sawa? Uko salama.
Nashukuru kabisa. Naomba kuna mtu anakuona kwa mara ya kwanza angependa kujua sana jina lako
Jina langu naitwa Mahmud Hakar. Ndio unaona hata ngamia nimeandika MH.
Oh, okay.
That's my short name.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa, hapa ni sokoni, panaitwaje?
Hapa ni soko Ngome ya Garissa.
Asubuhi kabisa shughuli inaanza sokoni. Tunaanzia wapi na nini nafanyika kule sokoni?
Sasa every Saturday watu wanakujanga asubuhi. Watu wanatoka maeneo mbalimbali sana. Kuna watu wengine wanatokanga Sanguri nini, kuna watu wako na harusi, kuna watu wengine wanataka kuchinja ngamia, kuna watu wa butchery. Unaona? Soko sasa inaanzanga saa 12:30 mpaka saa 6 ndo zinaishanga.
Okay.
Kuna watu wanataka harusi wanakuja kununua ngamia. Baada ya hiyo hizi ngamia zinaenda slaughter house saa 10 ndo inasafirishwa.
Okay. Sawa sawa.
Kuna vijana watapeleka ndo wapeleke huko.
Okay. Sawa sawa, hapo umeeleza vizuri sana. Turejelee sasa swala ambalo nikifika sokoni kama mnunuzi ninaangalia nini ama nitasema nini ndio ujue nahitaji nini?
Sasa ukiingia soko kuna watu wanaitanga brokers wakuonesha ngamia ile unataka, ndio waseme unataka hii, unataka hii, kike, dume, nini, kitu kama hizo. Na hakuna mtu anakuzuia, unaangalia macho yako, unanunua tu ile imekuvaa.
Sasa atajua ni nini hicho ambacho nyinyi mnafanya kama siri tujue kwamba tunauza ngamia ambaye inahitajika.
Kuna ngamia dume, kuna kike, kuna zile kidogo kidogo kiasi kama hii imeandikwa H ya kuchinja, kuna zingine za kufuga. Ni hivyo ndio inaendeleanga.
Sawa sawa. Kwa nini tunapeana majina? Nimeona umeandika HR, kuna
Unaona HR ukiona ni ya mwenyewe ni ya kando, H ukiona ni ya kando, MH ukiona ni yangu.
So ni jina la mtu ambaye linaandikwa kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kwa identify. Unajua sasa huwezi sema ngamia yako ni hiyo. Lazima ujiandikie alama ndio ujue ngamia yako ni gani.
Ni kipi ambacho kinafanyika cha kwanza kabisa wakati mtu anataka kununua? Je, tunahitaji kuwepo na daktari katika soko?
Daktari kwa soko veterinary ndio anaangalianga ngamia. Hata mahali slaughter za kuchinjia ngamia lazima daktari akue hapo aangalie kama ngamia iko na afya, kama haina afya. Kama iko haina afya, hiyo nyama inatupwa. Kama iko na afya inaenda kuuzwa kwa butchery. Ndio hiyo.
Na wakati daktari amegundua kwamba huyu ngamia hana afya ambayo inahitajika, huwa ana advice namna gani?
Anakuambia iko fanya nunua hizo dawa ama nunua hizo dawa, anakuambia, anakuandikia madawa, unaenda kwa pharmacy unanunua dawa. Sasa unaenda kwa msituni, unaenda kujidungia ngamia zako.
Na hivyo ndio atapata afya yake.
Hivyo ndio utapata afya. Ndio umejua kama ngamia yako haina afya wakati imechinjwa.
Lazima uangalie ndio ujue. Ni kipi kingine ambacho kinajitokeza wakati naangalia afya ya ngamia? Nitajuaje kama hata daktari hayuko?
Kama daktari iko, ngamia huwa inatoanga mapua kitu na machozi mingi sana, anatoa machozi mingi sana. Unaona, na kukula yenyewe miti haizi. Unajua ngamia ni mrefu, ni ngamia ni mnyama mrefu. Kukula miti yenyewe, kukula yenyewe haizi. Na unajua ngamia ni ruminant animal. Ile kurudisha zile haizina afya, hawezi rudisha haraka haraka.
Tumejua afya yake inahitajika. Sasa nimefika hapa, nitagawa namna gani? Ninanunua, kuna watu wananunua kwa harusi, kuna nunua kwa nyama. Nieleze kidogo namna mnatofautisha, huyu ni wa kwenda harusini, huyu ni kwenda kichinjioni.
Hakuna kitu kama hiyo. Ngamia kila mtu ana pesa zake. Unajua ngamia kubwa, ukitaka harusi yako unanunua ngamia kubwa. Ukitaka ngamia kidogo unanunua, unaangalia mfuko yako tu. Si lazima useme hii ngamia ni kubwa ama ni kidogo. Ni kulingana na ile pesa, ile uwezo wako uko naye.
Okay. Hapo umetaja kuhusiana na hela. Wakati unazungumza kuhusiana na pesa, ni kuanzia bei ngapi wakati mtu anakuja kununua hadi shilingi ngapi?
Kuna ngamia ya 50,000, kuna ngamia ya 45, kuna ngamia ile mingi sana ni 130. Kuna zingine ziko na watoto, mtu ako na haja. Unajua? Labda mtu ako na haja na ako na ngamia, kuna mtoto, analete soko, anajuzia 130. Unaona?
Sawa.
Kuna alafu anamuuzia mwingine anatakulisha.
Kuuza shilingi 130,000, kuna mwingine wa 40, 45. Ni nini hiyo inachangia bei tofautiane?
Inachangia. Kuna ngamia zingine zimenona. Kuna ngamia zingine zimekonda kidogo kiasi.
Kuna ngamia nyingine inalingana. Unaona sasa hizi ngamia si lengo moja. So mwenyewe macho yako inakuonesha si type moja.
Kweli.
Kuna type. Ile type za dume ndio very high.
Na ndio mtu improve kule shambani kabla akuje sokoni, unamuadvise namna gani ndio asikuja apate bei ambayo haifai?
Wale watu wanaletanga ngamia, wengi hao wanajua bei ya ngamia. Si mara ya kwanza ya kuuza. Sisi kama ni Wasomali, tangu utotoni mpaka sasa hizo tunalisha ngamia. So ukilete ngamia kutoka ushago ulete soko, unajua ngamia yako itafika pesa ngapi?
Sawa sawa. Tuzungumzie yule ngamia ambaye anafungwa kule. Ni nini ambacho ameshanunua yule, sio?
Hiyo sasa ameshanunua, hiyo inaenda Rusi. Isipofungwa itatoroka. Na ikiona gari italeta shida. Itafunja magari ya watu. Yeye mwenyewe ataharibu vitu mingi sana. Lazima ifungwe. Ngamia ni kitu mbaye mzito sana. Si kitu ya kuchezea. Ni kama ndovu tu.
Okay. Ni kana kwamba anajua anatoka sokoni, nasikia kelele yake sana.
Sasa hajui town. Sasa hajui town.
Okay. Sawa sawa. So angalia, ukiangalia afya yake iko sawa. Hiyo inaweza kuwa ni shilingi ngapi?
Sana tena sana. Hiyo ni 55,000.
Okay. Na mbona isiende juu kwa sababu ni harusi baba?
Unajua inalingana wakati vile season ziko. Sasa hizi unajua mashule zimefunguliwa. So kila mtu analipa school fees. So ngamia ziko mingi kwa soko.
Okay. Sawa sawa.
Hiyo ndio sasa.
Na kuna swali lingine najua hili. Mimi natoka tuseme kwa mfano Kikuyuni kule na naweza naruhusiwa kuja kuuza ngamia zangu hapa.
Kabisa hata wewe ukitoka Kikuyuni, hata wewe ukitoka wapi, hata wewe utoka Somalia, hata utauza ngamia.
Je, wateja ambao mko nao ni wa hapa peke yake?
Wanatoka Somalia, wanatoka Mombasa, wanakuja kununua. Hakuna mtu anakuzuia ngamia. Bora tu ulete pesa soko.
Okay.
Hiyo ndio muhimu.
Sijaona ndama.
Hapa kwa soko hatuuzangi dama. Unajua lazima ngamia ifike kiwango ya kuchinja. Watu wengi sana wanakataa kuchinja dama. Ngamia ndama hatuchinjangi sana. Ile kidogo ni hiyo. Imeandikwa SSG.
So anachinjwa kuanzia miezi mingapi? Ni mkubwa bado.
Kuanzia miaka 2 na. Unajua ngamia kidogo huwezi chinja kwa sababu haina nyama mzuri. Nyama yake ni kidogo. Na watu huwa wanapimanga nyama kwa kilo. Unaona? Hiyo ndio sababu hatuchinjangi ndama kidogo. Watu wanangojea ndama yao ikue, ikoma, ifike miaka 3 na.
Sawa sawa.
Sasa kama ya ngamia inaelekea harusi ni miaka 4.
Oh. Sawa sawa.
Hiyo ni miaka 4.
Naam, hapo wakati mwingine tena unakuta kwamba ngamia ambaye anauzwa utagundua wengi wao ni wa kike zaidi kulinganishwa na wa kiume. Kwa nini?
Unajua kulingana kila mtu ana, unajua za ngamia ziko mingi, ziko kike na ziko dume. Sasa inalingana kama uko na ngamia 5 kike na una dume, lazima utajiuzia tu ile kitu uko naye.
Okay.
Si useme upeleke dume kwa soko. Kila mtu anajiletea ile kitu ako naye.
Okay. Atajuaje kwamba huyu amefika miaka 4 ama miaka 2? Kama wewe ni mnunuzi, utanieleza historia yake?
Unajua vile iko Wasomali wengi hao ni wafugaji. Hakuna Msomali hajaona ushago. Hata akiwa London hakuna Msomali hajaona ushago. Unaona? Lazima utasema tu miaka yake, unauliza watu, unasema hii ngamia iko na miaka ngapi? Hii iko na miaka ngapi? Hii iko na miaka ngapi? Watakwambia, hakuna mtu atakudanganya.
Nitajie hii wewe mwenyewe ni ya miaka mingapi sasa?
Sasa unaona hii ngamia iko na miaka 6. 6 years.
Unajuaje? Nionyeshe hizo signs ambazo unaziangalia.
6 years, hii ni 6 years. Unaona? Hii ni 6 years. Hata hii ni 6 years, unaona? Kama hii ni kike.
Ehe.
Unaona hii kike? Ni miaka 10.
Miaka 10. Unaona aje?
10 years.
Nataka kujua hiyo tofauti. Mtu anajua aje?
Unajuaje? Unajua kulingana, unajua sisi ni wafugaji. Sisi ni wafugaji. Kama hii ngamia unaona ni miaka 12.
Ehe.
12 years ni dume. Ni ile inapandanga ngamia.
Ehe. Na je, tofauti ya bei wakati huyu ni wa kike na yule ni wa kiume, bei yao huwa ni tofauti kiasi gani?
Bei ni tofauti kwa sababu gani? Kama kike ni mnono. Ni mnono sana, hata inaweza shinda dume.
Okay. Kuna wakati
Unaona? Inalingana kunona.
na je, umesema kuhusiana na mwili, wakati yupo na mimba anauzwa namna gani na mtajuaje tena?
Hatujalishi miba. Bora tuuze upate pesa. Kama hii ngamia unaona?
Toa hiyo simu.
Kama hii ni kike, iko na miba.
Ehe.
Hii ni 75,000.
So lakini pia unaweza pata mwingine ana mimba lakini bado bei yake iko juu.
Bei yake iko chini, unaweza utapata. Hata unapata. Sasa vile iko ngamia sisi tunauzanga kulingana na mwili.
Nipatie advice kama mnunuzi tu ambaye nimefika kwa mara ya kwanza kabisa sokoni, nahitaji kujua nini ndio nisije nikaangukia mikono ya walaghai ama wakora?
Unajua ukikuja soko unaangalia ile ngamia iko na mwili na unauliza watu. Wewe mwenyewe unajua si yani wewe mwenyewe ni educated unajua. Lazima utaangalia ngamia ile iko na mwili ndio utanunua, ile haina mwili utaacha.
Na je, wakati nataka kufanya, kuna wengine wananunua kwenda kukamua tu, kuna wengine wanakwenda kufanya breeding. Nitatofautisha namna gani yule wa kwenda kufanya breeding?
Breeding unanunua ile ngamia bado haijazeeka. Kuanzia miaka 6, 7, 8 hivi unanunua. Ukifika 10 huwezi ununua, huwezi fanya breeding. Hiyo imezeeka.
Je, kuna wakati ambapo mmekuta mtu ameleta ngamia ambaye ni mgonjwa katika soko na wao mnachukua hatua gani?
Hiyo mtu anaambia ngamia arudishwe atibu ndio baadaye alete soko. Kuna unaenda unaita daktari, anakuadvise, anakuambia chukua hii dawa, dunga hii ngamia na zile zingine umeacha huko, hata hao patia dawa ndio ngamia yote ikuwe na afya.
Nimefurahia sana kusikia kwamba bei ya ngamia nzuri, unaangalia afya yake na vile vile kama ni mgonjwa. Je, kuna changamoto zingine ambazo mko nazo katika soko lenu hasa hapa? Zile shida ambazo mnakutana nazo?
Ile shida ndio unajua kuna watu wengine hawana ngamia, wanaweza iba ngamia yako, walete soko, baadaye ushike kiko na ngamia kuna shida mingi sana. Unajua ngamia zingine zinabebanga, unajua once kama haina maziwa iende itafute tena maziwa, unangojea almost 13 months kabisa.
Hiyo ndio changamoto nyingine. Je, kuna changamoto tofauti na mambo ya labda malisho, wakati mtu angependa kweli aendelee vizuri kulisha ndio apate kunenepa, lakini ana shida?
Ile shida yake ni hiyo. Ngamia inakulanga mpaka usiku, ikitoka saa 10 unaweza toa ngamia asubuhi saa 2 kwa saa 1 kwa boma, uingie saa 6 ya usiku, haisiba mpaka ishibe, ndio ulete nyumbani.
Okay. Sawa sawa, tukikamilisha, hawa ngamia wote tutakapotoka hapo watakuwa wamenunuliwa wote ama wamebaki?
Ngamia ikikuja hapo yote inanunuliwa, isipokuwa ukidharau hiyo pesa unarudisha ngamia kwa boma yako. Ile pesa watu wanunuaji wakukwambia, ukidharau ngamia yako unarudisha kwa boma. Unasema hiyo pesa hii kunivaa, unaleta mara nyingine tu kama soko iko juu.
Okay.
Si lazima ngamia yote iende kwa mnunuaji.
Okay.
Wanataka kwenda malishoni.
So lazima ufanye haraka wanunue waende wapeleke.
Sasa wanataka kukula.
Okay. Sasa inafurahisha sana. Je, kwako ambaye anakutazama kabisa, najua sisi sote tunatafuta hela kwa shughuli na upanzi, utunzaji wa ngamia, kuna hela kule?
Ngamia iko na pesa. Ngamia iko na pesa kuliko ng'ombe na mbuzi. Unless ile ngamia kidogo miaka 2 inauza 45,000. Na ng'ombe ile miaka 2 inauza 18,000.
Okay. Wewe umefanya kuja soko mara ngapi tangu uanze hii kazi?
Mimi soko nilianza 2010. Mpaka saizi ndo nauza ngamia, mbuzi, ng'ombe, kila kitu. Ndio nimeona ile faida muhimu kabisa, ile mzuri kabisa ni ngamia. Kwa sababu gani? Ngamia yako ikifika miaka 2 tayari uko na 50,000 kwa mfuko. Unaona?
Nahitaji mambo mengi.
Hiyo ndo tulipendea. Na kwa sababu gani? Ng'ombe inasikia kiu haraka haraka, lakini hii haisikii kiu haraka. Na chakula yake ile ni mrefu, anakula juu ya miti kabisa huko juu. Mali ng'ombe na mbuzi haiwezi fika. Anaweza survive mahali yote, mahali hata haina maji. Anaweza survive ngamia. Anaweza survive 1 month bila kuonja maji.
Sawa sawa. Nimeshukuru sana baba kwa mawaidha yako. Kwa mtu ambaye anaanza sasa hivi na ni mdogo pia angependa kuingia kwa masuala ya sokoni, utamwambia nini kama advice?
Ningeambia yoyote ana pesa na anataka kufanya biashara, na ningemadvise aanze kazi ya ngamia, afuge ngamia, hata kama ni ya butchery, hata kama ni ya kulisha. Ile kazi ya ngamia ndo mzuri sana. So unaona ngamia hii vile inakaa smart sana. Fanya vile ka 130,000 na ni ngamia moja. Ninge advise watu wanunue ngamia, waweke boma ya ngamia ndio wapate pesa.
Okay. Sasa mimi natoka sehemu ya Bomet. Nikija hapa utanipatia ngamia na niende nijaribu, sio?
Ukikuja hapa inshallah Mwenyezi Mungu akutujalia.
Karibu.
Nafurahi sana.
Karibu.
Nasema inshallah. Sasa nasikiza mara nyingi kinampiga picha wangu ni Muislamu anaitwa Dida, anasema bismillah. Hivyo iko sawa?
Iko sawa. Bismillah, iko sawa.
Nimetamka vizuri.
Mtamka mzuri.
Wakati nilikuwa namhoji mkulima mmoja akasema uwezo wa unganisha ndume kwa boma moja. Na katika soko tunafanyaje ndio asipigane?
Kwa soko wanapigana na wanaupigana sana. Dume wakikutana kwa boma moja, hapo ni vita ile mbaya mbovu. Wanapigana mpaka wanakulana. So tunachukuanga kamba, tunaweka separate ile dume kubwa, ile inaleta vita. Unaweka separate, ingine unafunga huko, ingine unafunga huko, ingine unafunga huko. Lakini kwa kulisha kwa boma, tunawekanga boma moja, dume moja. Kama ngamia ni mingi, tunakatisha ngamia, dume moja tunaweka hii, dume nyingine tunaweka hii.
Okay.
Lakini huwezi weka dume moja mahali moja, dume mbili.
Okay. Nimeona pia kwa soko lenu kuna partitions ambazo mmejenga hapa. Ni kwa nini na ina maana gani mmejenga hivi?
Hizi shed ziko na maana na ng'ombe na mbuzi ndio wanawekanga, si ngamia.
Oh, okay.
Hizi ni za ng'ombe na mbuzi.
Okay. Umeeleza vizuri sana, nimefurahi na najua kwamba kuna mkulima ambaye anakuona anatoka sehemu mbalimbali, iwe Mombasa, iwe Garissa, Mandera, na angependa kuja sokoni, amesikiliza bei yenu. Nashukuru kwa hilo kabisa.
Sawa.
Majaliwa Mwenyezi Mungu, hata mimi nitajaribu kununua moja 130,000, lakini tutaanza na hii ndogo.
Sawa, utaanza na ndogo.
Haya, sasa mtazamaji, umetufuatilia, tupo sokoni. Naogopa sana kurejea nyuma kwa sababu nilisikiza kuna vita sana wangamia. Kwako mtazamaji, umefuatilia, umesikiliza mkulima wetu umekuja hadi sokoni kufanya mauzo yake, na amesema kitu kimoja kwamba mwisho utapata hela zako. Umesikiliza vizuri akisema kuanzia 130,000 na ni raha kweli kweli. Naomba kukamilisha hapa nikisema kwamba endelea kufuatilia kipindi cha Kenya's Gold. Tutakwenda popote kuhakikisha unasoma. Najua tulikuwa tunajua tu kuhusiana na ngamia kuwa na nundu na kusurvive kule jangwani. Unajua kile kikubwa ambacho nasikia producer Kolkach Karoshi anasema ni kwamba kwa nini tusiweke hawa ndume pamoja? Vita itatokea namna gani?
To tell us more. You're the one who was there.
Kusema ukweli mimi sidhani inaweza kuwa kule kwetu nifikirie ni dhana potovu ama stereotype. But kulingana na wao ni ukweli kwa sababu tulishuhudia. Unaona wakati hao wawili wako hapo chini au wanapigana, wanaanza hivyo. Unaona anauma mwingine hivyo.
Yeah, I've seen that actually.
Sasa wanaanza pole pole hivyo, alafu sasa naanza kwa vurugu ya ukweli kabisa.
Right. I'm very curious though about the raw camel meat.
Meat.
It's for which body part again?
Nundu.
Right. Is it like genuinely a yummy piece of meat, or would you say it's an acquired taste?
Ni acquired taste kwa sababu watu wengine labda ambao hawajazoea wanaweza hisi kwamba kuna kwanza kichwa, mawazo yako unaanza kufikiria kwa nini ni ile nyama ambayo haijapikwa.
You as you, you enjoyed it like fully, not because you were in Garissa.
Mimi ni kawaida nilipenda kusema.
Huko uko hata kupiga. You're here with me.
Lakini kweli kusema kweli nilikula, nilipenda sana.
Kukula ni kukula. Was it yummy? Did you enjoy it?
Nilirudia mara tatu kwa sababu ya utamuuliza mtoto.
Really? So if you found a plug in Nairobi, you would buy?
Kweli.
Okay.
Dida nimemwambia, mpiga picha anaitwa Dida.
Yeah. I was very curious about that.
Nilimwambia Dida atanipeleka sehemu ya Nairobi, alisema kuna sehemu hapa wanauza. Ndio nile jioni nilale saa raha ina
Right. Great. A very interesting feature all the way from Garissa County, teaching us so much about the trading of camels and what you need to look out for as a buyer and a seller. Now, something very interesting that I learned about camel, especially the camel milk, is the fact that globally it is considered as a superfood because it's the closest to human milk than any other animal's milk. You see, like a human's milk, camel's milk is almost like human's milk if you compare it with any other animal.
ya, okay. Kwa sababu ya nutrients
Yeah, of course, it's very nutritional. Apparently, it can help with depression and just very many other things.
okay.
But yeah, camel milk is that soothing.
Kidogo. Wakati mtu ako na inaitwa sununu ya usonona, depression, ukinywa ya Ngamia maziwa yake.
Well, I'm not an expert, but that's what I'm learning, that it's that good if you compare it with like human milk. It is the closest as compared to any other animal's milk. And for those people who actually don't drink milk because they are probably lactose intolerant, they can drink camel milk and they will not get affected at all. And that's why it is being looked into as a substitute for those who do not drink milk. Now, we do want to take our first commercial break right now, but when we come back, we're going to break down for you further on what the population of camels is in the country. Yes, we do have animal census, and also just get to learn a lot more when it comes to the production of camel milk in Kenya. But before we go, of course, we have to tease our farm joke question of the day. And today I'm nice. It's a simple one. It's a very simple one. And the question that we are asking you today is, oh, what has a bed that you can't sleep in?
Ndio hii nadhani
What has a bed that you can't sleep in? Yesterday, no one got my answer correct. Today, everyone needs to get it correct.
patie
What's the hint? What's the hint? Something to do with, it's something that you can drink. It's something, yeah. Send in your answers across all our social media platforms on Instagram at Kenya's Gold. Our SMS line is 22422 and our email is kenyasgold@royalmedia.co.ke. See you after this break with a lot more.
Explore the nature and create from it. The spirit of inventors leads to the inspiration for new technology. By drawing nature's energy, we create the extraction tech. Small in size, huge in power. Millions of microcapsules condense the essence of nature. Join us, Clesoft, invent for life.
Whenever you fly to space or take your first step as baby, Softcare always stays with you.
New Softcare Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long. Offers you the most effective protection during your space journey.
Softcare. Protect your leap.
Toilet cleaners offer better cleaning than detergents as they are specially formulated to remove stains, therefore saving you time and money.
Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet.
Wow, Selena!
Nimeamini sasa. Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Oh.
You're sleeping on duty despite my warning. Oga, that will not be sleep, bro. Now pray, I dey pray.
Buy a Kiwi limited edition tin and stand a chance to win your share of 3 million in cash. Simply dial *459 *5#. Enter the code under the lead and stand a chance to win.
And we are back. Thank you so much for staying with us right here at Kenya's Gold as we learn so much about the camel, which is an animal that does offer tons of benefits for the people in the arid and the semi-arid areas. Now, right now, we do want to look at some data regarding camels in Kenya, and we'll start by looking at this animal's population. According to the last animal census, which was conducted in the year 2019, the total number of camels that we did have in Kenya at the time was at 4.7 million, and they are predominantly found in the arid and the semi-arid areas. However, the government did roll out a national livestock master plan, which was concluded in the year 2024 in December, and the purpose for that master plan was to get the updated number of animals that we do have in Kenya, including the camels. And once those reports are out, we will be sharing them with you right here at Kenya's Gold. Now, when we talk about milk production from the camels, remember, we have learned that the camel milk has tons of benefit, and it's actually the closest to human milk as compared with other animals. So Kenya comes first globally in the production of camel milk, and we produce about 1.165 million metric tons of camel milk yearly, and we are followed by Somalia, who comes at 0.958 million metric tons of camel milk. And at number 3, we have Mali, who produces 0.271 million metric tons of camel milk annually. So from this data, you can see that Kenya is the leading globally producer of camel milk when it comes to countries across the world. However, we do have a challenge because as much as we have talked about the tons of benefits that we get from camel milk and the fact that we produce a lot of camel milk in the country, about 50% of the camel milk that we produce goes to waste because of post-harvest loss. And some of the factors that contribute highly to this loss is number one, poor hygiene. If we do not make sure that our milk is stored in the right jars, if we are not milking it with clean hands, then we lead to deterioration of our milk. We also do have lack of proper handling equipment. How do you store it? Do you have coolers to make sure that we maintain the freshness of this milk? Unfortunately, we are not very much resourced when it comes to that, and that of course leads to the post-harvest loss as well. We also have poor infrastructure, and how this contributes to our milk getting wasted is because it does take a longer time before we do get our milk from the farm to the market. The longer that takes, it does contribute to our milk going bad. And finally, long durations during the transportation. Mahali mkulima yuko, mahali soko iko, the distance is too long, poor infrastructure, all these factors come into play. And that's why here in Kenya, we are losing about 50% of the milk that we are getting from our camel, despite the fact that we are the leading producers of camel in the world. And that's why we do have Kenya's Gold. We want to make sure that we streamline these factors so that at the end of the day, our farmers can make more money out of their produce and we can reduce the post-harvest loss.
Asante sana kwa yale yote umeeleza. Nimefurahia kiwango ambacho sisi tupo katika nafasi ya kwanza ukalia metric tons.
Yes?
Tunakuja nambari ya kwanza, tunafuatwa na Somalia kisha Mali.
Somalia.
Sasa naamini kile ambacho yule daktari tulizungumza naye wiki jana alisema ni kukosekana kwa masomo ambayo yanahitajika, bora tungekuwa sawa zaidi. Lakini alisema kitu kimoja, tusife moyo kwa sababu bado tunalenga nafasi kubwa sana ya kuzalisha maziwa. Na vile vile nadhani kuna jambo ambalo halijakubalika kwa watu wengi. Angalia, nikileta mursik nikupatie unywe, hautakunywa kwa sababu bado unataka kufunzwa. Nikikupatia maziwa ya ngamia bado utaogopa kunywa kwa sababu haujapata mafunzo yenyewe.
Yeah, sensitization and awareness. We need to do that, and that's why Kenya's Gold is here. We are doing that every single day of the week.
Yes.
Now, we do want to take another break. We come back with a lot more. Don't go anywhere.
The most trusted toothpaste for kids.
So, most kids use this toothpaste, right?
Right.
Then, why do 7 out of 10 kids have cavities, sir? Because whatever this toothpaste has for cavity protection, isn't enough. Double Herbal contains clove. My mother says it contains eugenol, which is 100% effective in cavity protection. Look, no cavity. Where there's clove, there's no cavity.
There is where you are and there is where you want to be. It takes a professional to make you one of the great professionals of tomorrow. Can we define these professionals? They are inspirational professionals that attain world-class skills in nursing, counseling and physiotherapy, community health, clinical medicine and medical laboratory, imaging science, human nutrition and dietetics. Join us today and become a professional. Thika School of Medical and Health Sciences, nurturing professional excellence.
Toilet cleaners offer better cleaning than detergents as they are specially formulated to remove stains, therefore saving you time and money.
Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet.
Wow, Selena! Nimeamini sasa.
Really?
Yes.
Now that she's part of the mission, the next house is yours. Oh.
Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's a deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Maji inaweza fika kila mahali so long as umezingatia the correct design ya pump na your tank.
You have to know that I love you.
I know. I think I just need some time.
Why?
Detrex protects you and your family from disease-causing germs, allowing the freedom to be yourself all day long.
Endorsed by Kenya Progressive Nurse Association. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Limited.
This is live bullet.
That was serious.
Live bullet.
Very serious.
Wanafunzi wazirai, hali ya mguuni ponye ikitanda siku kucha, huku polisi na waandamanaji wakikabiliana Nakuru.
Unaona hii mawe ndio ilitoa hapa kichwa kuna usi, hapa kuna usi kwa sababu ya uwezi.
Mwezi hiyo hiyo tena wakakuja wakaiba ng'ombe tatu.
Wakazi wa vijiji vitatu katika eneo la Upper Nyakach walalamikia kuhangaishwa na wezi wa mifugo, polisi wakilaumiwa kwa utepetevu. Familia moja Kisii inamtafuta jamaa yao aliyekuwa mfuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie ambaye ametoweka kwa miaka miwili sasa.
Ati nasikia kuna wengine watu matapeli wanaanza kusema ati nimeanza siasa. Nimeanza siasa gani?
Na Rais William Ruto akanusha kujihusisha na kampeni za mwaka 2027, akiwaonya wapinzani wake kuwa kijasho kitawatoka akianza kampeni.
Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 na personal loan ya 9 million. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you.
Baada ya kutoka sokoni, kuna safari ambayo inafuatwa. Hii safari inaitwaje na mbona tunawaleta hapa? Bila shaka ni wewe kusoma na sisi kadi tama tufike tamati upate kufahamu kabisa hii safari inaanzia wapi. Umeangalia katika kipindi cha awali na najua kwamba ulisoma sana. Tunaye mtaalamu ambaye anafahamu sana hali ambayo inafanyika hapa. Twende kazi upate kusoma na sisi. Bingwa, vipi?
Salama sana.
Uko salama kabisa, eh?
Salama sana brother.
Kuna mtu ambaye anakuona na angependa sana kukusikia unaitwa nani na Bila shaka utuambie hapa ni kipi ambacho kinafanyika.
Na mimi naitwa Abdikani Ibrahim. Mimi ndio msimamizi wa kichinjio ya Garissa na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hapa penye tuko ni pale cha kuzuia ngamia kabla haijapelekwa kichinjio.
Okay. Sasa ukisema ni sehemu ya kuzuia ngamia kabla ya kuwapeleka kichinjioni unamaanisha nini? Kwa sababu najua tulikuwa sokoni na sisi sasa kama wageni tunataka kuelewa sana.
Ina maana ngamia huwa inanunuliwa na Cooperative Sacco. Ina wazee wenye ambayo wanasimamia huku, wanaenda wananunua kutoka soko la Bangali, hii soko ya Garissa, soko ya Modogashe, soko ya Afueni, mahali kadha, several areas. So huwa wanazileta huku, wanaiweka alama, wanaiweka majina, so that iende sasa, wakati kama tuseme kesho, Mungu akitujalia, wakiipeleka kichinjio, tunajua kwa hiyo shirika mtu anaitwa Mohamed ako na M, anapeleka M ngapi kuchinjwa.
Okay.
Mtu anaitwa Hussein ako na jina H, anapeleka ngapi kuchinjwa. Mama ambaye anaitwa Mama Rukia tuseme ako na R, alama ya ngamia R. Kwa hiyo shirika yake akiipeleka pale, yeye anakuja jioni huku saa 10 anaiweka alama akijua ngapi zinachinjwa. So hapa ni mahali sasa wana identify wapi na gani inachinjwa, so wanajua vile bei ya nyama soko vile iko. So ile siku ngamia, ile siku ambayo kuna biashara ama sherehe ama nini, wao wanaiongeza. Ile siku wanaona kama jana ngamia imeenda chini kuuzwa, wanaipunguza.
Okay.
So hapa ndio mahali sasa wana program kila kitu before sasa waiende waipeleke kichinjioni.
Okay. Umuhimu wake mkubwa sana wa kufanya hivyo kabla ya kupeleka kichinjioni, umesema kwamba ndio ufanye identification. Je, kuna kitu kingine ambacho kinafanyika hapa? Hiyo umuhimu wake mwingine upi?
Hey, well, there's a lot of things they always do here. They do and selling. For example, they buy from the market, they buy from everywhere. When they bring it here, maybe the people of Garissa and its surroundings, anybody who has a wedding ceremony, if you have rituals or related on religion issues, if you have your general nini parties, you come here in the evening, you identify the type of camel you want. It rates on the price, rates on the strength and the goodness and the health of the camel you have na mwaka yake. So kuna ngamia kubwa kama hii inaenda na 100, 120, kuna ingine ya 150, 180, kuna ya 50, kuna ya 60. So hapa unakuja na mfuko yako. Wewe kama uko na harusi unanunua 10, mbili, tatu kwa ile uwezo yako. So hii shirika iko na ngamia mingi. Wananunua wakitaka kuchinja hii wiki kama 200, wananunua kama 250. Kwa hii wiki kama wanataka kuchinja 300, wananunua 350. Hiyo 50 ingine ni ya maharusi, wale watu mahoteli wenye mkutano. So hapa ukitaka kununua ngamia yoyote unakuja hapa kila jioni.
Sawa sawa. Nimetaka sana kujua pia kwa sababu tukiwa sokoni kulikuwa na bei ambayo umenunua kule. Ukifika hapa, je, bei inabadilika tena?
Bei inabadilika kwa sababu hao wazee wananunua hii ngamia, tuseme kama hii ndogo wananunua na tuseme kama 40. Wakinunua na 40 wanalipa ushuru kwa serikali kwa revenue. Kuna mwenye anaileta anaitoa kutoka hizo masoko za Bangali, wanaitoka Tuesday, Wednesday, inakuja Garissa kama Thursday jioni. So kuna ile pesa pia wanailipa Tana River, kuna ile wanailipa sub counties, ile masoko. Ikija hapa tuseme kama hii ngamia bei yake ni kama 70. Ukija hapa unaongezewa tano ama sita. Mwenye hiyo ngamia ambayo umeipenda unamlipa kama ya 75, ana make kama 5,000 kwa kila, kama faida yake.
Kama faida yake. Oh, okay. Inafurahisha sana kusikiliza hiyo.
Inafurahisha sana.
Na pia najua kama msimamizi hapa unaona kwamba wale wakulima ambao wanakuja hapa kufanya hiyo shughuli wananufaika pakubwa sana. Kwako vile vile ukizungumza nao kwa njia moja au nyingine, kuna mtu ambaye hajui kuna nafasi ya kuwahifadhi kwanza hapa na vile vile kupandisha bei, utawaambia nini hawa watu?
Sasa wakulima huwa hawaleti huku direct kwa hii yard. Hii yard ni ya Garissa Slaughter Cooperative Sacco. Sasa hii society Ndio inaenda kwa kila soko ikinunua ngamia within our region. Haya za ingine they have representatives up to the Banane huko Garbatula wanainunua. So hizo zinakuja polepole, lakini zile huwa zinashughulika ambayo wanakuwa wana maintain kusupply naye nyama ni soko kubwa ya Tana River ya Bangali na hii soko kubwa hii ya Garissa na soko kubwa ile ingine ya Modogashe na Afueni.
Okay.
Hiyo soko kubwa hiyo nne ndio huwa wanaiweka strength ili nyama Garissa hakuna mtu anakula nyama ambayo imelala.
Good. Inafurahisha kwa hilo, lakini pia mara nyingi tukizungumza unataja kuhusiana na cooperatives. Hadi kufikia sasa umuhimu wake na usaidizi wa cooperative ni wa aina gani hasa kwa wakulima ambao hawatafika hapa wao wenyewe?
It's good for the locals and it's good for the general people. For example, ni hii society inasaidia, wanaienda wanainunua ngamia. Tuseme wewe kama Terer umenunua ngamia 10, mimi kama Abdikani nimenunua 20, Dida amenunua 10, Karo amenunua 150. So hakuna kuileta kila mtu peke yake. Wewe unakuja na mfanyikazi yako unaitembeza, mwingine hakuna gharama kama hiyo. Kwa kila ngamia unalipa shilingi 500, inakuwa kama 40,000 ama 50,000. Wafanyikazi wale 10 wanaitoa Bangali ndio ama Modogashe ndio wanagawa ile pesa, wanasaidiana. Moja ikitoroka inakuja pamoja. Kwanza transport, kulipa ushuru, badala ya kila mtu alipe 5,000 5 5 5 ama 1,000 1 1 1, huwa wanalipa kama society. Unaona mambo ya uaminifu tena. Ngamia ikipotea huwa mtu fulani, sisi watu wa mifugo, mtu fulani anaweza iba aje alete soko auze ndio ichinjwe. Hakuna. Hii society ikinunua ngamia inaandika nani alileta hii ngamia, ni nani aliuza, ilitoka soko gani, shahidi. Sisi kama Wasomali tunakuanga na ngamia, kila kabila inakuanga na ngamia. Na hiyo ngamia iko na identification badge ya community. Ingine wanaikata juu ya sikio, wengine ndio hawa wanaiwekelea alama hapo chini kama shilingi.
Oh, yeah, kweli.
Unaona hiyo wameiweka kama shilingi.
Hapa kwa masikio.
Ingine ndio hiyo wameiweka alama kwa shingo. Unaona hapo. Ingine ndio hiyo wameiwekelea kwa kichwa. So utaijua ni jamii gani, ni jamii gani iko na hiyo alama, huwa inawekanga kwa ngamia yao.
Oh.
Kwa ile jamii kuna mtu anawakilisha kwa soko ambaye analipwa na sako.
Okay.
Anaulizwa hii ngamia iko na alama hii ambaye iko na hii, tuseme ni ya kabila fulani. Ikiwa ni ya kabila fulani, yule mzee msimamizi ya hiyo kijiji ya ile soko unauliza, hii kijana ameleta hii ngamia imetoka kwa nani? Anasema imetoka kwa mzee Mohamed Abdullahi. Mimi ni kijana yake, mimi ni kazini yake, hivi hivi inaandikwa kwa kitabu. Kesho ikisemekana na any theft, ngamia imeibiwa, ikiwa ile harakati ya kupotea ndio mtu ameitoa katikati akaileta soko, kuna ile stakabadhi na ile barabara ya watu huwa wanapita, ndio sasa hiyo mhalifu ashikwe.
Oh.
Hii sako inasaidia uwizi isiendelee yoyote.
Good.
Juu ngamia sio kama mbuzi inawekwa kwa boma jioni. Ngamia inakuja saa 6 saa 7 usiku.
Sawa sawa, napenda sana kusikiliza hilo, lakini kuna jambo ambalo linajitokeza hapa. Huyu ngamia akifika hapa atakaa kwa muda gani kabla apelekwe kichinjioni? Je, kuna siku ambazo
And for example, the camel that comes from Bangali, it reaches here, it reaches here every Thursday evening. So kila jioni inaletwa huku, asubuhi inaachiliwa, it goes to the farthest point. It goes to ADC, it goes to Raya, it goes to Modica, it goes, inaenda inakula chakula huko. So kukuja inakuja kila jioni saa 12 inarudishwa kwa malisho. Asubuhi baada ya kumalizwa kazi ya kichinjio, wafanyikazi wakirudi saa 2 inapelekwa malishoni.
Okay.
Yeah, it don't stay here. So it depends on the market. Yeah.
So akitoka hapa ni moja kwa moja kwa kichinjio baada ya kula
Baada ya kula, ikitoka hapa inatoka hapa kama saa 11 asubuhi.
asubuhi.
By 7:30, 7:40 story ya nyama imeisha kabisa, mnyama yote imepelekwa kichinjoni, kile inabaki ni kuoshwa tu.
Baba.
Maelezo mazuri.
Nimeshukuru sana.
Nafurahi.
Mimi pia ni beneficiary ya Citizen TV.
Okay.
Hii program yenu ya Kenya Gold hii imenielimisha, nimeifuga mbuzi, nimeifuga ngamia. Huwa haipiti wiki moja bila mimi kuishughulikia mambo zenu. Huwa naiangalia hii Citizen, nimeifuga sahii mbuzi, nimefuga mifugo aina ya borana, ya ng'ombe, nimelima ambaye niko na shamba ya ndimu. Hata hiyo ndimu yetu pia inaenda mpaka Nairobi, kila mahali, hata zingine ni za export. So kutokana na Kenya's Gold niko na mbuzi karibu 450 ikiwa na mtoto yao lile ndogo, kila kitu.
Na kutokana na Kenya's Gold. Una mbuzi wangapi? Oh, okay.
Mimi nashukuru sana Citizen.
Sasa nimefurahi pia.
Sisi tumepata elimu mingi sana na tungesema tungesii serikali irudishe agriculture kama kitambo.
Kama kitambo.
Mimi mtu kama mimi saizi, ile wakati nilikuwa mtoto ama mwanafunzi nikiwa nasoma, kama ningeelezwa umuhimu ya mifugo, umuhimu ya mbuzi vile huwa inafugwa, sasa hii yale kidogo tumeipata na kutoka Citizen na wazazi yetu. Badala ya kuiweka mustakabali zingine, agriculture is the backbone of the Kenyan economy. I could advise the Ministry of Education and the government return agriculture as a compulsory course. Like chemistry, like biology, like Swahili, agriculture. Hakuna saa hizi serikali haiwezi ajiri kila mtu. Serikali haiwezi pea, lakini agriculture inaweza ajiri kila mtu.
Baba, tumesalimia ni mara ya tatu kwa sababu ya furaha na nashukuru sana na nimefurahi kweli.
Mimi ningeshukuru sana bro, asanteni sana. Sawa sawa sawa. Asante.
Mtazamaji, umesikiliza kutoka kwake, ameeleza sana, lakini anachoomba yeye ni kwamba lazima turejeshe kipindi ama masomo ya zaraa au kilimo katika shule za msingi, upili vile vile, ili baadaye katika taifa la Kenya tuwalishe. Nimefurahi sana kusikiza kutoka kwake akisema Kenya's Gold imekuwa ni darasa, kwa sababu nasema hivi kila siku, kalamu, karatasi, andika, tekeleza. Baadaye ubingwa alisikiliza akaamua kwenda tekeleza, na vile vile ametuelekeza kwamba ngamia wakikaa hapa kuna muda ambao unahitajika ili baadaye wapelekwe kule kichinjioni. Basi twende na mimi kesho vile vile ili upate kusoma sana kuhusiana na namna ya kuchinja, kwa sababu najua hapa pia ungependa kufahamu. Kuna wengi hawajui kwamba nyama ya ngamia ni tamu kweli kweli na anachinjwa namna gani. Ni wewe kusalia nasi hadi tamati tufike tamati.